Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji, asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Tuna mengi tu tuliyokuandalia. Mienyi wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Karibu. Wagombea wa ubunge wa Kasipul Philip Aroko na Boyd Were wamelazimika kulipa faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja baada ya IEBC kubaini kuwa walikiuka kanuni za uchaguzi, huku uchaguzi mdogo wa Novemba 27 ukikaribia. Tume imewaonya kuwa ghasia zikijitokeza tena hawatasita kuwaondoa katika kinyang'anyiro hicho. Mwandishi wetu wa habari Sydney Chazima na taarifa zaidi.
Kufuatia visa vya ghasia vilivyosababisha vifo vya watu wawili eneo la Kasipul mapema mwezi huu, kamati ya IEBC ya ufuatiliaji wa maadili ya uchaguzi leo imetoa uamuzi mkali dhidi ya wagombea wawili wanaohusishwa na machafuko hayo.
Mr. Philip Aroko, for the violation, is hereby condemned to pay a fine of Kenya shillings 1 million to the Independent Electoral and Boundaries Commission within 48 hours of these orders. D, that Mr. Boyd Were Ongondo is condemned similarly for the violation to pay a fine of Kenya shillings 1 million to the Independent Electoral and Boundaries Commission within 48 hours of these orders.
Kamati hiyo imesisitiza kuwa iwapo kutatokea ukiukaji mwingine wa kanuni, hasa ghasia, tume itachukua hatua kali ikiwemo kuwaondoa rasmi kwenye uchaguzi.
That should any violation of the Electoral Code be repeated by any of them, this committee will consider all penalties under the law, including, with emphasis, their disqualification from participating in the November 27th by-elections altogether.
IEBC pia imewalazimisha wagombea hao kutia sahihi hati ya maadili ya kisiasa ikiwataka kudumisha amani na kuheshimu sheria za uchaguzi.
I've signed the Political Decency and Peace Charter for political candidates, but it doesn't mean that I'm guilty. But I want to reaffirm my commitment to advocating for peace in Kasipul.
I've signed this document bearing in mind that if I do anything that is opposite, the circumstances that will follow may not be favoring. But I don't fear, because I know I'll keep it peaceful as I've been always.
Katika kamati hiyo, Aroko pia alidai kuwa kuna mwingilio wa kisiasa kutoka serikali ya kaunti ya Homa Bay, akimtaja gavana Gladys Wanga kwa kutumia rasilimali za kaunti kumuunga mkono mpinzani wake.
This committee is seized further of intelligence reports corroborating the allegations of interference by the Homa Bay County government in political activities within Kasipul constituency. This committee condemns the use of public resources and involvement of public officers in political campaigns, as this is in contravention of Section 14 of the Elections Offences Act, Cap 66, and has to stop.
IEBC imesema kuwa uamuzi huo unafuatia uchunguzi wa ghasia zilizotokea katika mkutano wa kampeni Nyalenda uliopelekea vifo vya watu wawili na majeruhi kadhaa.
This committee cannot emphasize enough that it is disrespect for the harmonized campaign schedule that led to the violence and the loss of the innocent lives.
Wagombea hao wawili wa kiti cha eneo bunge la Kasipul sasa watalazimika kumakinika zaidi katika kampeni zao ili kuzuia visa vya ghasia na kuepuka adhabu kali ya IEBC. Sydney Chazima, runinga ya TV47, Nairobi.